Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unaendelea katika nchi ya Morocco siku ya leo ni mchezo wa kundi C hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa sita kwa ajili ya kukamilisha hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ikumbukwe timu hizi zote mbili tayari zimeweza kukata tiketi ya kwenda hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu kwa sasa unaendelea huko nchini Morocco, na mchezo huu umeweza kuanza majira ya saa 4 usiku kwa saa za nchini Morocco, lakini ni saa 7 usiku kwa saa za nchini Tanzania, ambapo mpaka sasa tunavyoongea mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kikosi cha kwanza ambapo Simba wameweza kuanza nacho, basi golini ameweza kuanza Aishi Manula, huku fullback namba 2 akianza Shomari Kapombe, fullback namba 3 ameanza Gadiel Michael Mbaga kutokana na mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala kuwa na kadi tatu za njano. Lakini kwa upande wa mabeki wa kati namba 4 ameanza Joash Onyango, huku namba 5 akianza Henock Inonga Baka Varane. Na kwa upande wa viungo wawili wa juu double pivot, namba 6 ameanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Erasto Edward Nyoni, huku kwa upande wa namba 8 ameweza kuanza Mzamiru Yasin Selemba, na viungo watatu wa juu washambuliaji, basi namba 7 ameanza Clatous Chama, huku namba 10 ni Sadio Ntibazonkiza, 11 ni Kibu Dennis, na kwa upande wa striker mshambuliaji ameweza kuanza Jean Baleke Oth, huku kwa upande wa substitution na wachezaji wa akiba kuna golikipa namba 2 Beno Kakolanya, golikipa namba 3 Ali Salim, kuna Israel Mwenda, kuna Kennedy Juma, Nasoro Kapama, Pape Sakho, John Raphael Bocco, Moses Phiri na Habibu Kyombo. Hakika ni mchezo ambao Simba wanakwenda kujipima zaidi kwa ajili ya kujiangalia kuelekea robo fainali, kwa sababu tayari timu hizi zote zimeweza kuqualify hatua ya robo fainali, na Simba walipoteza katika mchezo wa kwanza kwa bao 3-0. Kwa hiyo Simba wanaamini kule Morocco watakwenda kucheza mchezo safi dhidi ya kikosi hiki cha timu ya soka ya Raja Club Athletic. E bwana, kama unaamini Simba atashinda, bonyeza like katika hii. Simba atashinda goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.